Awali ya yote mnamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yangu nimeona vizuri sana na nimeridhika na kiwango hicho leo. Ila mimi sio mwongeaji sana. Ningeomba labda viongozi wa Simba Sports Club, makocha wanaowaleta wasipende sana watu wengi ambao sisi tunawategemea mashabiki wanapenda sana kuanzia sabu. Sasa hatuelewi kwa nini. Kwa mfano kwa leo kwa Kibu Dennis, mimi sikupendeza leo angeanza kikosi cha kwanza, ningependa angetokea sabu, kwa sababu na alivyoingia yule Morris Abraham, mtoto mbaya sana yule, analegeza viungo vyote, kwa sababu alivyoingia tu wale Fountain Gate walitafutana, kwa sababu alikuwa anachukua watatu anarudisha wawili, anatoa pasi huku kwanza pasi kisha kwa Gibi Sawala mwenyewe, manake yule ndio wanasema yule ndio top scorer, anawazungusha, anawagawanya, anarudisha, anatoa pasi kwa Aua. Aua amtafute yule mzee wa bridge, mzee wa kufumba jicho, nadhani kila mtu anamjua. So mtu mbaya sana jamaa yule, ana mapafu ya mbwa, anakimbia. Kwanza kama hujala usije ukaingia kwenye yule mziki, ukimgonga tu viungo vyako vinalegea, mbavu zinakubana kwanza.
Yule mchezaji wa engineer.
Hamna mchezaji wa engineer pale. Huyo mchezaji wa Simba Sports Club sio engineer. Engineer hana uwezo kumchukua mchezaji kama yule.
Sema yule baba yake.
Hamna baba yake. Unaona unavyomwona engineer yule anafanana kweli? Yule ni Samboy. Sasa engineer ni Samboy. Yule ni Samboy yule.
Lakini leo wale hawakuwa na sabu wale wachezaji.
Wao unajua wala washazoea, wala washatuzoea vibaya kwa sababu wala mshazoea kila msimu akifika kuja wakuja watu wanne, watu wawili, watu watatu, watu sita. Sasa leo tuliwaambia kwamba leo hata mkija watu watatu tutaingiza timu yetu uwanjani. Hatutotaka barua au propaganda kwamba kusema kwamba mechi ipelekwe mbele, hatutaki. Tunataka tuwashughulikieni ipasavyo, kila mmoja ashike la kwake. Kwa ndio maana wakaanza propaganda kwamba kuna wawili wanaumwa, mara wengine wanatoka sabu sijui. Umeshaona, mimi nilienda uwanjani. Lakini kwenda uwanjani nikasikiliza maongezi ya pande huku na huku kwamba bana jamaa wako saba. Umeshaona, nikamwambia saba vipi sasa unacheza vipi? Sasa kama okay. Ukishaingiza saba, sisi tunaingiza watatu. Tunamuingiza Mukwala, tunamuingiza Pimpi Kamara, tunamweka Nabi Kamara mwenyewe. Wao sio saba, sio cheza watatu. Na tunafunga goli za kutosha. Sasa nikakaa tena nikasikia bwana wako nane. Nikasema vipi mbona wamebadilika kama wanani kinyonga? Wamebadilisha rangi yani kama zile disco light zile. Umeona? Sasa sijakaa sawa, bwana wako 10. Kuna ehe. Kwa kila muda wale yaani kama spare tire wanaifungua afu wanaifunga. Yaani kila mtu anakuwa anazidi. Baadaye nikuja kuangalia kikosi chao Fountain Gate, ni mhesabu 1 2 3 wako 11. Ila sabu kule mjomba yuko mmoja. Sasa nikasema kama yuko mmoja akishaumia, at least hata kocha, hata msemaji wao naye anaweza akavaa jezi akaenda kuwasaidia. Lakini kitokea ndo kama tumwapiga chuma tatu, wameenda kuona viatu kwao, sisi habari hatuna. Mzigo wetu tushamaliza. Kikubwa pointi 3 na goli hizo 3. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, niendelee tu kuombea wachezaji wa Simba wawe na afya njema, kila wanaopanga uwanjani aweze kuperform vizuri, kila shabiki akiangalia kiwango cha Simba aweze kuridhika nacho. Mimi sitaki mtu wa msimu huu awe na kinyongo. Na mimi naamini safari hii vinyongo vya mashabiki wa Simba vyote vinaenda kufutika. Sababu kuna watu pale wanasema badili za kutosha uwanjani, kwa sababu mtu anapigwa chenga kuamka anashindwa. Kuna yule mtu mmoja anaitwa Kagoma. Yule anakuambia kata kata. Hao wenyewe wanamjua. Washamkubali wenyewe, washamkubali. Mtu kaenda kupiga t-shirt yake nyuma kaandika Kagoma. Kwa hiyo ameshamkubali na maana. Kwa hiyo na ukisogea kidogo nyuma kuna yule anaitwa Nabi Kamara. Yule kwanza anapiga pasi kushoto afu anaangalia kulia. Yaani kwanza anakusha dharau kwamba mimi uniwezi. Don't touch me. Yaani hatari tu kusema mwaka huu ya.
Najiuliza kwa nini kila msimu wachezaji Fountain Gate wanakuwa hawajakamilika mkicheza nao.
Anaona kuambiaje wale kama wachumba. Unajua wale washazoea, wale wanataka kutuzoea kwa sababu wanashazoea staili kwamba wakiwa wachache wanatetewa. Na mimi kwanza sikupendeza kwamba leo Fountain Gate waingie watu wanne uwanjani au watu wawili. Nilitaka watimie wote 11. Au vinginevyo kama kuna uwezekano wangekuwa hata 13 au 13, si tuwe 10. Alafu tuangalie hilo bilinge bilinge la mule uwanjani. Lakini nimeshukuru Mungu, Mungu amewasaidia hapa afya njema, muda wa mechi wametimia 11, lakini staili ya kusema kwamba kila msimu wanaweka wachezaji tofauti na wachache pungufu kutokana na timu nyingine sio vizuri. Huo mchezo wa na sio Fountain Gate tu, hata wengine nawapa ujumbe kwamba haipendezi kwamba msimu ushafunguliwa unaanza ukilitimba kwamba bwana wachezaji hawa sio wanaumwa, hawa sio wana passport, hawa sio hawajakamilisha nini, sio vizuri kwa sababu unapewa gap.